Mada yangu leo ninazungumzia rakaa mbili atazitamani mtu aliyekufa bila kusali. Sikiliza hii hadithi. Allah katika Suratul Mudaththir, itakapokuwa kuna watu wanaingizwa motoni, walinzi wa motoni watawauliza, ma salakakum fi saqar, sababu gani imekuingizeni katika huu moto wa saqar? Huu moto una watu maalum, nyie kwa nini mmekuja kuingia katika huu moto? Watajibu wenyewe ndani ya moto, qalu, watajibu lam naku minal musallina, tumekufa mpaka siku majeneza yetu yanaingizwa misikiti mbalimbali au kuswaliwa maeneo mbalimbali, tumekufa bila kuswali. Hao ni Waislamu. Kwa hiyo Muislamu ambaye anakufa bila kuswali ataingia katika moto unaoitwa Saqar. Ukienda katika Suratul Maun, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fawailun lilmusallin, adhabu kali itawapata katika jangwa linaloitwa wailun wale wanaoswali. Hawa wanaoswali kosa lao ni nini? Na wakati wamekufa wanaswali. Alladhina hum an salatihim sahun, hawa ni wale wanaozipuuza swala zao, wanapitwa na swala, wako katika sherehe mbalimbali, wanapitwa na swala, wanapitwa na swala, wapo mashuleni, vyuoni, wanapitwa na swala, wapo katika maeneo mbalimbali. Fawailun lilmusallin, wailun wadi fi jahannam. Wailun ni uwanja, ni jangwa kubwa ambalo lipo katika moto wa Jahannam. Allah atulinde na moto huo. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam anasimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam marra bi, siku moja Mtume alipita na masahaba wake akiwepo Abu Huraira, akapita jirani na makaburi, akapita jirani na makaburi. Faqal, Mtume akawauliza, man sahibu hadha alqabri, huyo aliyezikwa hili kaburi ni la nani? Mnamjua? Qalu, masahaba wakasema, fulanun, mwenye hili kaburi aliyezikwa hapa ya Rasulullah ni fulani, ndugu yetu huyo Muislamu ni fulani. Faqal, Mtume akawaambia, rakaatani ahabbu ila hadha min baqiyati dunyakum, rakaa mbili anazozitamani huyu bwana arudi aje aziswali tena, zina thamani bora sana kuliko sehemu iliyobakia katika dunia yenu. Hadithi hii katika Mu'jam al-Tabarani as-Saghir al-Awsat, katika Mu'jam al-Awsat pia vile vile Ibn al-Mubarak fi Zuhd na katika Tarikh Asbahan. Madha nastafidi min hadha al-hadith, tunapata mafundisho gani katika hadithi hii? Waislamu wenzangu, tuswali mapema. Rakaa mbili wallahi utazitamani na hutozipata, hutozipata. Umeacha kusali, umekufa bila kusali, umepuuza. Wengine mnaishi jirani na misikitini, mshukuruni Mwenyezi Mungu. Wengine tunaishi mbali na misikiti. Katika sala ambayo ni nzito sana kwa Waislamu ni sala mbili za alfajiri na sala ya isha. Tutakuja tumuone Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza nini. Sasa huyu mtu amekufa bila kusali, anatamani arudi, lakini haiwezekani kurudi. Waislamu, majeneza hayaingii msikitini. Mtu anaingia jeneza msikitini hajawahi kusali. Kuna wengine hawasali maofisini huko mpaka wastaafu. Watu hawaswali kwenye vikao vya taasisi mbalimbali, hawaswali.
Mpaka katika baadhi ya taasisi zetu za Kiislamu tunapuuza swala. Huko maofisini, serikali za watu binafsi, yani ofisi za watu binafsi, mpaka serikalini, Waislamu hamswali. Kwa nini hamtaki kuswali? Wewe unaacha kuswali, wewe ni nani? Wewe ni nani? Unaacha kumsujudia Allah, wewe ni nani? Ibilisi aliambiwa msujudie Adam kwa amri ya Mwenyezi Mungu, akakataa. Sasa wewe unaambiwa umsujudie Allah, kati ya wewe na Ibilisi nani hatari? Siku moja, ndugu zangu, alikuwa anazikwa mtu mmoja, kijana amekufa katika moja ya ajali. Vijana wenzake wakataharuki, wakatoa taarifa, wakaenda, akawekwa pahala kwa ajili ya kuzikwa ili aoshwe. Ameingizwa chumbani. Wakati anaingizwa chumbani, amelazwa, kishakufa, chumba kizima kikakuwa kinatoa harufu ya mavi. Chumba kizima kinatoa harufu ya mavi na mzoga, yani mzoga uliooza, nyama iliyooza, chumba kizima cha yule maiti. Wakalazimika kufungua dirisha za kile chumba, harufu ni mbaya sana. Kabla ya kumuosha, wakalazimika, huenda wanadhani ile harufu inatoka kwenye pua, wakamziba pamba kwenye pua na kwenye kinywa na sehemu ya haja kubwa, lakini bado harufu ya uozo inatoka. Wakatoka mle ndani kwa sababu hapavumiliki, wakatoka nje. Sasa wakati wanatoka nje, watu wameshika pua, watu pale walioko nje kwenye msiba wanashona sanda, wakamwambia kuna nini? Ambia huku ndani hapakaliki, pameoza, huyu bwana anatoa harufu mbaya. Wakaitwa wale washikaji wake, hebu tuambieni, huyu ndugu yenu, rafiki yenu, mnamfahamu vipi? Akaambia huyu kwanza alikuwa hasali, halafu huyu sasa hivi kabla ya ajali ametoka kufanya kitendo cha liwati, amekufa, alikuwa hajaoga janaba. Swali linakuja, anakwenda wapi? Ndugu zangu katika imani, mtu mmoja alikuwa anatoka roho. Wakati anatoka roho, mwanamke anatoa ulimi kama vile mbwa mwenye kiu, anatoa ulimi, wanaurudisha ulimi ndani, haurudi. Halafu anataja majina ya watu. Basi baada ya kuwa nimehudhurisha mada, tulikuwa tunakaribisha maswali. Kwa hiyo Makata akapigiwa simu mbukuzi, akaambia shekhe, hapa kuna swali. Akaambia weka live, wasikilizaji wote wasikie. Akauliza lile swali kwamba bana, leo alasiri tulikuwa katika makaburi, akautaja. Nikamwambia mwambie asitaje mkoa. Makata akakata simu rahimahullah, akampigia simu bila kuwa online, akamuuliza ni mkoa gani? Akamwambia ni mkoa fulani, wilaya fulani. Akarudi hewani, akamwambia tunaomba ndugu mtangazaji, ndugu msikilizaji, utupigie tena. Akapiga simu. Wakati wanamzika yule bwana, sisi Waislamu tunajua maiti wa Kiislamu anapozikwa analalia ubavu wa kulia na anaelekea kibla. Kila wakimwelekeza kibla, wale walioshuka mle ndani kwenda kumzika, anaelekea mwenyewe, anakipa kibla mgongo. Kila wakimgeuza anakikataa kibla. Tukamuuliza yule bwana, ilikuwa anasema mwisho wale walikuwa kaburini wakatoka wakawaambia mashehe, kuna ile shuka huwa inawekwa kufunika kaburi. Ile shuka, ndugu zangu, mkiona inapepewa vile, kupepea ile shuka, mle ndani kuna joto, na hasa kipindi cha joto, ndio maana utawakuta wengine wakitoka mle wameroa. Sasa kama mtu anatoka ameroa, je, yule mtu ambaye anakaa zaidi ya miaka milioni inakuwa ni hali gani? Na juu kuna kifusi cha mchanga. Wewe vyovyote vile utakavyokufa, Yule anayekwambia umekwenda pumzika, kalale salama, anakufunga kamba. Kaburini hakuna kulala salama, ni kichapo tu kwa watu waliomaasi Mwenyezi Mungu, ni kichapo, watu watapigwa sana. Wakati nakuja nimepita njia ya Makuti pale makaburini, nilikuwa nimemkodisha taxi driver, nikawa na watazama wenzangu walioko pale, lakini watu wako busy, kuna frame za muamala wa mapesa, Tigo Pesa, sijui nini nini, watu wapo pale, lakini kuna vitu vingine ambavyo ni used vimeegemezwa pale. Najiuliza swali, hao waliolala hapa walikuwa kama sisi? Nimekuja natoka hapa shuleni kwangu Mkwajuni, nimechukua bajaji. Yule bajaji amenipitisha hapa kwenye haya makaburi, na watazama hao wenzangu tangu walipozikwa mpaka leo, nini wanachokifanya huko? Huwezi kuyaamini haya, subiri ufe. Ndipo pale Mtume akawauliza, huyu ni nani? Ina maana Mtume aliona kwamba huyu bwana anatamani arudi na haiwezekani kurudi. Sasa yule bwana alipokuwa anageuzwa, kibla anaikataa, wakaulizwa mashekhe waliohudhuria pale kwenye mazishi ambao ndio walikuwa wanaongoza mazishi, akamwambia hebu ondoeni shuka. Ikaondolewa ile shuka, elekezeni maiti. Akaelekezwa yule maiti kibla, anaelekezwa kibla namna hii, lakini huku ndio kibla, yule maiti anageuka mwenyewe namna hii. Mashekhe wakamwambia basi mwelekezeni huko kwa anakotaka. Akazikwa amekipa mgongo kibla, hajawahi kusali, na alikuwa hasali, alikuwa hasali. Siku moja katika mikoa ya Pwani, watu wapo makaburini wanazika na kaburi limeshafukiwa. Shekhe anatoa mawaidha, aliteremka nyoka kutoka juu, nyoka akaja katikati ya kaburi, akaingia ndani ya kaburi. Watu walitaharuki pale, nyoka hakuwa na shughuli na mtu yote, yeye alikuwa anakwenda kaburini kule ndani, amekwenda kufanya nini? Waislamu hamtaki kusali, akina mama hawataki kusali, mabinti wa Kiislamu hawataki kusali, vijana wa Kiislamu hawataki kusali. Watu wameendeleza biashara tu. One day biashara utaacha. Qarun alikuwa ni mtu trillion. Qur'ani inasema wa inna mafatihahu latanuu bil usba, funguo za Qarun za kufungua strong room ya Qarun. Mwamba alivyokuwa na hela, aliwaajiri vijana 10 wale wenye miili ndio wanabeba funguo zake kuweza kuchukua nini? Pesa. Na siku ya birthday yake Qarun, siku ya birthday amewakodisha watu, nguo aliyovaa ilikuwa imebebwa na vijana, nguo yake birthday. Alikuwa na hela mwamba yule, lakini siku ile ya birthday Allah akampiga show, ardhi ikapasuka. Ilipopasuka, Waarabu wanasema min dhaka al-yawm, tangu siku ile mpaka leo Qarun na kikosi chake hawajafika ardhi ya saba, wanapata kisago. Ndugu zangu, wewe na mimi ni nani? Hatutaki kusali, hatutaki kusali. Kwa nini usisali? Kwa nini usisali? Na unapokuwa pale kaburini, shekhe anakufundisha maswali, zile kamba, mimi naita kamba. Shekhe anamfundisha mtu aliyekufa, alana, sasa hivi, yatika almalakani, watakujia malaika wawili, alkarimani, watukufu, fala yafzuaki, wasikutishe, wala yaghubaki, wasikubabaishe, fa innahuma, hao malaika hao, khalqu, ni viumbe, min khalqillah, kama viumbe wa Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Kwa mfano hapa tulipo, anaingia mtu pale mlangoni na huku hana kichwa na hana mikono, anakuja amesimama, anaswali hapa ndani hapakaliki. Acha wewe, mimi mwenyewe nitatokea mlango wa nyuma. Sasa je, malaika na Munkar na Nakiri, unapozikwa tu wanakuja miguuni, miguuni. Umezikwa tu wanakwambia kaa, Unakaa, wanakuuliza huyu ambaye alikuwa anatajwa tajwa huyu ni nani huyu? Mimi simjui, simjui. Humjui? Dunia nzima ilikuwa inamtaja, sema simjui, simjui. Anapigwa vibao, pigwa vibao, pigwa vibao mpaka analia vibaya, adhabu. Hapo anakuja nyoka shujaun aqra, ni nyoka special kwa watu waliokufa bila kusali. Yule nyoka ana sumu hapa, anaweka kichwa namna hii, kila ikifika adhuhuri anakugonga. Sumu ni zaidi ya mwaka mwilini na maumivu yake. Alasiri anakugonga, magharibi anakugonga, isha anakugonga, alfajiri anakugonga. Siku nyingine, siku ya Ijumaa kama leo, adhuhuri hakuna, anakugonga kwa sababu hujawahi kusali, hujawahi kusali. Kisha kaburi linabanwa, mbavu zinabanwa, mbavu zinapishana namna hii. Kwa nini ndugu yangu unataka kusali? Kwa nini usisali? Tatizo gani? Tatizo gani ndugu zangu? Sasa Mtume akamwambia huyu jamaa leo anatamani. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya faida za sala, subhanallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almalaikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi musalla alladhi salla fihi ma lam yuhdith taqul allahumma ighfir lahu allahumma arhamhu. Rawahu al-Bukhari. Mtu ambaye yupo msikitini ameingia kuja kusali, baada ya swala hakutoka pale kwa muda ambao yupo pale, sawa, yupo pale pale aliposwali watu wametoka. Maanake siku hizi salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, mtu kashika simu, halo halo halo, nakuja zamani. Unaona watu hawana habari hata kumwomba Allah, kuleta dhikri, kuleta istighfar, salatu ala nabii sallallahu alaihi, kuleta tasbihat, watu hawana habari. Lakini yule ambaye anabakia pale msikitini analeta adhkar taratibu, Mtume anasema tusalli alaihi, malaika wanamuombea. Salli ala ahadikum, malaika wanamuombea mmoja wenu. Wanamuombea dua gani? Allahumma ighfir lahu. Malaika wanakuombea dua, Allah mfutie madhambi huyu mja wako. Baada ya swala amebakia hapa, Allahumma arhamhu, Allah mteremshie rehema zako. Rawahu al-Bukhari. Sasa hapa ndugu zangu, qala Ibn Battal, Ibn Battal rahimahullah anasema man kana kathira dhunub wa arada an yahuttaha Allahu anhu bighairi ta'bi falyaghtanim mulazamata musallahu ba'da as-salah. Ibn Battal rahimahullah anasema mtu ambaye anayekuwa na madhambi mengi, kila mtu ana madhambi yake. Mimi hapa shekhe nina madhambi, na madhambi ya shekhe yanakuwa kama tani 7 mara 10. Manake mashekhe tunajijua na madhambi najijua. Qur'ani inasema balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua mwenyewe. Ukitaka kumjua mke huyu ni mwema, muulize mume. Ukitaka kumjua mume huyu ni mwema, mume huyu ni mwema, muulize mke. Ndio wanajuana wanapokuwa faragha, ndio wanajuana wanapokuwa faragha. Kwa hiyo ndugu zangu, sala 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 sala. Ndugu zangu, katika sala ambazo zinaonesha kuanzia leo, naomba tuchukue hiyo. Ukitaka kumjua mnafiki, taka kumjua kwamba huyu ni mnafiki, huyu ni mnafiki, muangalie katika swala mbili. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio mimi Hashim Ahmad Rusaganya, sijasema mimi, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema hivi, inna athqala salatin ala almunafiqin, hakika swala nzito kuswaliwa na wanafiki. Mtume amewaita wanafiki, swala nzito ambazo ni nzito kuswaliwa na wanafiki, salatu isha ni swala ya isha, wa salatu alfajiri na swala ya alfajiri. Kwa hiyo ukimuona mtu Yeye ni mtu wa kuswali saa 12, ni mtu ambaye haswali alfajiri, haswali isha, hata bila kumwita jamaa. Kimeo unafiki, kimeo hicho unafiki. Mtume akasema walau ya'lamuna ma fihima, walau harfun yufidu taqlila, ndivyo wanavyosema wanachuoni wa nahwu. Walau ya'lamuna ma fihima, kama hao wanaoacha kusali sala ya isha na alfajiri wakachelewa, wangelijua thamani thawabu zinazopatikana katika swala hizo, la atauhuma walau habwa, basi wangelikwenda kuziswali hizo swali hata hizo swala hata kwa kusota kwa makalio. Rawahu Muslim. Sasa ndugu zangu katika imani, salatu isha, salatu alfajr, nakupeni hongera sana, lakini nakusikitikieni wale mnaoishi jirani na majumba. Wallahi, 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 kukaa jirani na msikiti raha sana, raha sana. Kwa nini? Salatu isha ushaipata na nyumbani ni karibu, zile rakaa mbili unarudi kuziswalia nyumbani, tofauti na salatu isha umeiswali Kariakoo, unarudi nyumbani Ilala au Magomeni. Ukifika nyumbani kila kitu kimepotea, tofauti na jirani. Lakini pamoja na kuweka nia, ndio maana Mtume akasema man salla al-ishaa fi jamaati, atakayejaliwa kusali salatu al-isha jamaa, fakaannama qama nisfa al-layl, anapata thawabu za kusali nusu usiku. Na Mtume akasema wa man salla salata al-fajr fi jamaa, na atakayesali salatu al-fajr jamaa, fakaannama qama al-layla kullahu, anapata fadhila za kusimama usiku mzima. Rawahu Muslim. Hadithi hii ameipokea, ameisimulia Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Kwa hiyo ndugu zangu, wale mnaokaa jirani na majumba, hongereni sana. Uzuri ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam leo kesho umekwenda Madina. Ndugu zangu, twendeni tukafanye umra, twendeni tukafanye umra, twendeni tukafanye umra. Tukishamaliza kufanya umra, twende kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukifika kwa Rasulullah, kama uko Raudha, nyumba ya Mtume, Mama Aisha huku, sawa. Mtume alikuwa akitoka hapo tu anakuja hapa. Twendeni tukafanya umra. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, al-umratu ila al-umra, ukifanya umra hii na ukaunganisha umra nyingine, kafaratun lima bainahuma, ni kafara ya madhambi iliyopo kati. Yani umefanya umra mwezi huu, sawa, halafu umekwenda tena umefanya umra nyingine, basi kati ya umra na umra hapa tayari umeshawekewa kifutio kinadiliti madhambi yako, sababu ya umra. Nilikuwa naangalia kabla ya kuja, naangalia kwenye channel ya Maka na Madina, joto Madina limefika 42, 42, lakini watu wamejaa kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, watu wameshajaa. Naangalia Maka nyuzi joto 37, lakini watu wamejaa umra. Nendeni mkafanye umra, nendeni mkafanye umra, nendeni mkafanye umra. Pesa ni nini? Ukiwa na uwezo, una uwezo, wapeleke watu wawili, watatu, wanne. Watu wanne wote, umra zote nne ni zako wewe. Pamoja utakuwa umewapa labda na dola 200 200 au 300. Mwingine anaweza kusema ah, hizo hela nyingi sana bwana. Ah, ni nyingi sana. Kwa kule kwetu Kigoma sema ye ni hela nyingi sana. Sio hela nyingi sana. Hela zinabaki hizi. Twendeni tukafanya umra. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba tujitahidi kusali sala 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 kabla roho haijatoka, sali kabla roho haijatoka, sali. Na kuna daladala moja imeandikwa, sijui inakwenda Buza kwa Mama Kibonge, sijui kwa Mparange kule, imewekwa picha yangu, Sheikh Usagani, swali kabla hujaswaliwa. Ziko daladala mbili, yaani ninapigwa picha, natumiwa.
Yaani watu wanajua zile daladala ni zangu, sio zangu, sio zangu, sio zangu. Wamependa picha. Acheni uchoyo na mashehe. Kwani ikiwa daladala mbili inakuuma nyinyi? Wewe mna roho mbaya nyinyi waumini. Shekhe, hata bajaji, kuna bajaji imeandikwa Shekhe Msaganya, wallahi sio yangu. Nimemkodisha bajaji siku moja, nikamwambia naomba namba ya huyu shekhe, namuona kwenye mitandao. Akamwambia mzee wangu, mimi namba lazima nimuulize boss. Wakati Msaganya mwenyewe ndio mimi. Tumefika pale Mapipa, nikampa nauli yake, haya nenda zako. Ndugu zangu katika imani, sala, wallahi utakumbuka sala, wallahi utakumbuka sala, wallahi utakumbuka sala. Roho haijatoka, swali. Swali kabla hujaswaliwa. Sasa mashehe huwa wanawafunga kamba maiti, wakikuuliza dini yako sema Uislamu, mtume wako sema Muhammad, kibla chako Alkaaba. Amekufa bila kuswali, huyu atajua? Hivi nikuulize swali, waulize swali Waislamu, mitihani ya NECTA, National Exam, form 2, form 4, form 6 inasimamiwa na watu wa usalama nchi nzima. Halafu mimi mwalimu nakwenda pale, kunafanyika somo la biology au chemistry, naingia pale, mimi ni mwalimu, nafika pale lazima waniulize, wewe umefuata nini hapa? Ah, kuna kitu nataka niwakumbushe hawa wanafunzi wangu. Utawekwa ndani miaka 20 kwa sheria ya NECTA kama hawajabadilisha. Ukivujisha mtihani imethibiti miaka 20. Sasa wewe uko pale unamwambia biology is a type of science, wakuache vipi? Kamata huyo, weka ndani. Sasa kaburini, shekhe pale anafunga kamba. Mimi nasema zile ni kamba, tena kamba zenyewe za nini? Za pweza, za pweza. Wakikuuliza mtume wako Muhammad, sema ndugu yako. Sasa hivi wakati naingia hapa, kuna mtu amenitumia message anasema nimwandikie sharti za swala. Sharti za swala hazijui. Hivi Waislamu, kwa nini zinapokuwepo darsa hamwendi? Kwa nini hamwendi kwa mashehe kwenye darsa? Darsa mbalimbali. Hapa Kiongo kuna darsa, hapa kwa Sheikh Walid hafidhahullahu min kulli makruh kuna darsa, ukienda pale kwa Sheikh Bago kuna darsa, ukienda pale Mwenye Mkuu kuna darsa la Sheikh Juma, Jumatatu na Jumanne ninakuwa mimi. Ukienda hapa Manyema Jumatano kuna darsa la Sheikh Abdallah Al-Mundhiri hafidhahullah. Ijumaa kama leo yupo Sheikh Jongo. Ukienda pale Mtoro kunakuwa kuna darsa, misikiti inakuwa na darsa. Kwa nini hamkai? Mimi nina uzoefu tangu 2015 nimeanza kuwa msikiti wa Mwenye Mkuu pale mpaka leo, unaweka darsa watu hawafiki hata 15, 1, 2, 3, 4, ukiwachanganya na makameramen basi. Wakati panapokaribiwa ndio watu wamejazana msikiti, na wakifika pale wamesimama namna hii, wanasubiri ikama. Wafanya nini? Unapiga sala mwendo kasi, alhamdu inna atainaka, alhamdu qul huwallahu, sami Allahu liman hamida, tunatoa salamu. Sababu ukichelewesha watu wanakasirika, wakati wanaangalia mpira. Ndugu zangu katika imani, sala. Nimepita pahala watu wanajadili kuhusu usajili wa mchezaji fulani katika hizi klabu mbili, hizo bilioni alizopewa ilikuwa hivi hivi na hivi na hivi, huyu hivi, alafu ni Waislamu naofahamu. Mimi sikuwasema kitu, nikawa najiuliza hawa nasaba ya Mtume wanaijua? Mtu mmoja amempa mfanyakazi wake mbele yangu, akamwambia Rusaganya, kamata 150,000 hii, mwambie mfanyakazi wake, mpa bana, soma. Yule bwana atikisa kichwa tu, kipengele hiki, kipengele hiki. Akamwambia sema kwambie hapa, akanambia mwambie antajie nguzo za kuoga janaba. Sema hapo nimekwama, hapo nimekwama, hajui. Nikamwambia 150,000 hiyo. Baada ya mwezi mmoja akanambia chukua 50,000. Akiweza mwambie anitajie nguzo za udhu. Hajui yule bwana.
Sasa siku moja nimekutana naye nikamwambia, fulani, 150,000 jumlisha 50,000, 200,000. Ah, zimenitoka mzigo mkubwa ule, bosi ametoa. Nikamwambia sipati tabu. Akaniambia bwana, naomba shekhe niombee dua. Sikilizeni Waislamu mnapokuwa mnapigwa nyinyi, niombee dua. Unataka dua gani? Shekhe, naomba unifanyie kisomo. Nikamwambia sawa, naomba nitayarishie kuku wawili, tayarishie na kilo 5 za mchele, lita 2 za mafuta ya kupikia, mkaa kilo 5. Nitakuja na watoto wa madrasa 10, naomba 500,000. Nikamwambia shekhe, hiyo ipo, wallahi nitakupa. Fanya niambie lini. Nikamwambia oya, unaliwa wewe. Nikuombea dua kwa ajili ya kusali, utaliwa. Na ndivyo mnavyoliwa nyinyi, ndivyo mnavyoliwa. Sala, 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 sala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in, Abu Bakr radiyallahu anhu wa Umar radiyallahu anhu wa Uthman radiyallahu anhu wa Ali radiyallahu anhu wa an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah, tunakuomba utupe afya njema. Allah, tunakuomba hospitalini kuna wagonjwa. Ya Rabbi, jirani yetu hapa hospitali ya Mwananyamala kuna wagonjwa. Ya Rabbi, wape afya njema. Ya Rabbi, wape afya njema, warudi majumbani wakiwa na afya njema, furaha ingie katika familia ya Rabbil Alamin. Allah, kuna wagonjwa wako majumbani, Allah wape afya njema. Kuna wagonjwa wengine katika hospitali mbalimbali hapa nchini, wape afya njema. Allah, tunakuomba kheri na baraka katika nchi yetu, tunakuomba amani katika nchi yetu, tunakuomba utulivu katika nchi yetu. Yoyote ni sababu ya Watanzania kugombana, ya Rabbi, anakusudia kuleta chuki, anakusudia kuleta shari. Ya Rabbi, unamuona pahala popote alipo, ya Rabbi, shughulika naye utakavyojua, ya Rabbil Alamin. Allah uweze kumlinda rais wetu. Allah mlinde rais wetu, anachukiwa, anatukanwa, anadhalilishwa, na ni mama wa watu, na ni mama wa watoto wa watu. Ya Rabbi, tunakuomba umpe afya njema, umlinde afya njema mpaka atakapostaafu, astaafu akiwa salama, ya Rabbil Alamin. Allah, tunakuomba kwa uwezo wako na kwa ufalme wako, wape afya njema watu wa usalama, wasimamie usalama wa nchi yetu ya Rabbil Alamin. Mpe afya njema waziri wa mambo ya ndani, waziri na naibu wake, ya Rabbil Alamin. Vitengo vyote vya usalama mipakani na ndani ya nchi waweze kusimamia kuangalia watu wabaya kwa ajili ya maslahi ya Watanzania ya Rabbil Alamin. Ibadallah rahimakumullah. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah.
Allahu.